Aliyemshauri nadhani alimshauri vibaya.
Na niliona ulimposti pia kipindi ambapo alisema atatoa kodi kwa watu, ukampongeza pia.
Mimi nimekwambia hivi, akifanya mazuri huwa nampongeza. Ndio maana nimekwambia hivi, yani watu wanataka kila siku tu tunamsifia kwa kila kitu. Alivyogombana yeye na ZariTheBossLady kuhusu swala sijui matumizi ya watoto, si nilizungumza hata mimi.
Yeah,
Nilisema yuko sahihi kwa anachokifanya, sababu wanawake muda mwingine hawajui wanachokifanya. Mtu anataka kumkomoa mtu ama kufanya kitu ambacho mtu amfanyie kitu kibaya tu. Yani anaona raha tu, yani sa kumkera mtu, yani kumkera mtu anaona raha. Yuko sahihi. Mbona nilimwambia kuhusu kodi, mbona nilizungumza? Kusaidia watu, kusaidia jamii ni jambo la msingi. Unachokipata unakirudisha kule. Leo mimi na cheki yangu hii hapa ambayo sasa nimepewa na imekaa kwenye wallet yenyewe peke yake. Hii hapa. Ni shilingi ngapi?
Cheki nasoma milioni 100.
Sasa wewe unafikiri mimi milioni 100 mimi naifanyia ujinga? Sifanyii ujinga, wala siendi kununua gari mimi. Mimi sishindani magari. Kiwanja kiko juu pale sasa mita fulani sasa ya ushuani kidogo pale, natandika chuma pale.
Leo amepewa ubalozi. Kwa hiyo ubalozi wake mkataba wake ni shilingi milioni 100 za Kitanzania.
Kwa Father Gate.
Okay.
Big Boss Father Gate kanipa ubalozi huu. Sasa hii milioni 100, angalia mimi ninachokifanya. 75 naingiza kwenye ujenzi. 25 naigawanya. Nitasaidia baadhi ya watu wenye shida ambao ni maskini wenzangu. Nyingine nitafanya matumizi yangu mimi binafsi ya kunisaidia mimi kama H Baba, lakini asilimia 75 inaenda kwenye ujenzi.
Hapa mwingine anaweza kusema labda umeongeza sifuri hapo.
Ndio maana nikakupa ushikilie kabisa.
Bank of Africa.
Soma kwanza hapa ni nani?
Fazageti Sanitarium.
Sasa
Niongezee hapo kwa ZariTheBossLady ambapo ulizungumza kwamba kipindi ambapo ZariTheBossLady amesema kuhusu matumizi ukamchana ZariTheBossLady. Lakini nakumbuka miaka mitatu imepita nyuma uliposti na kusema kwamba ukamsisitiza Mondi afunge ndoa na ZariTheBossLady na ukasema zawadi ya ng'ombe watano kutoka Mwanza.
na nitatoa zawadi ng'ombe watano. Yes. Yes.
Nini kilikusukuma kuposti vile na kusema kwenye harusi yao utawapa zawadi ya ng'ombe watano?
Akioa atatulia. Nilikuwa namaanisha mwanamke sahihi kwake ni ZariTheBossLady. Aache yale ZariTheBossLady ana watoto si wangapi wangapi, si ushamzalisha. Wewe unapotuambia sisi, sababu habari za watoto sisi hatujui, hiyo ni siri ya mama. Kama ni watoto wako muoe ZariTheBossLady. Kwa nikamwambia ukimuoa ZariTheBossLady mimi nakupa ng'ombe watano. Haya, namchukia wapi hapo? Hebu niambie sasa. Ah, hiyo ni zamani kabisa.
Na bado mpango upo, ikitokea leo amemuoa ZariTheBossLady ng'ombe anapatiwa watano au imezidi tena?
Anamchukia. Yaani mpango wa sasa hivi ni kama akibahatika au akifanya maamuzi ambayo ni sahihi ya kumuoa ZariTheBossLady. Na zawadi tofauti na hiyo pia.
Mbona labda kutuambia?
Ambayo nitaitoa baada ya yeye akitaka kutekeleza hilo jambo. Kwa sababu kamati ya harusi huwa ni siri ya harusi. Ndio maana kuna kamati ya harusi. Kamati ya harusi haipo redioni kupiga kelele mdomoni. Ukiona tunapiga kelele mdomoni ujue hawana hela. Wanataka kusumbua watu midomoni. Mchango wa harusi hauchangiwi redioni. Redioni ni kumdhalilisha msanii. Kwa mfano mimi niko na wewe hapa nasikia halo halo, mambo vipi bana? Uko hewani moja kwa moja hapa, eti harusi ya fulani wewe utachangia shilingi ngapi? Nini maana yake? Kwanza ushanikosesha, yani ushanikosea heshima. Ile ni raha ya watu, wanaenda kupata raha yao wao. Kile sio kifo. Ile ni burudani yao wao. Ndio maana kuna kamati. Kamati maana yake kwamba wote watatoa shilingi ngapi? Ile ni siri ya shughuli. Kinachopatikana ndio kinaenda kujenga shughuli. Sasa mambo ya redioni kupigana simu yanatoka wapi? Ndio maana nikakwambia hivi, yeye ataweka kamati, akiweka kamati wenye upendo wa dhati tutamchangia. Au yeye anaweza kutamka sihitaji mchango sababu hata mimi harusi yangu sikuchangiwa na mtu. Narudia, harusi yangu mimi niliyooa sikuchangiwa na mtu. Kwa sababu gani? Nilisema hivi, hakuna kitu kinachogombanisha watu kama michango ya harusi. Hakuna kitu kinaua udugu na urafiki kama michango ya harusi.
Changamoto hapo.
Ushaelewa?
Hapo ni
Lazima urafiki ufe, lazima ushikaji ufe, lazima umuone mtu mbaya kumbe hana. Unapiga simu apokei, hana. Uweza kumuomba mchango, kumbe mwenzio hata ajala, familia yake hata ijala. Wewe unang'ang'ana nichangie harusi yangu. Nini maana yake? Alafu kingine wewe unachangiaga wenzio. Usiombe tu kuchangiwa wewe, wewe unachangiaga wenzio.
Hakikisha unayemwomba mchango uhakikishe nawe ushawahi kumchangia kwa chochote, iwe alipata msiba au shughuli ya harusi, omba na wewe.
Okay.
Sio unaomba kwa mtu ambaye hujawahi hata wewe kumsaidia chochote. Unaomba nini sasa? Kwa yeye akipanga utaratibu wake mzuri, kama anamuoa Zari, zawadi ipo, mimi nitatoa zawadi nzuri.
Na bila shaka itakuwa ni kubwa sasa, itapanda, sio ng'ombe watano tena.
Itakuwa ni kubwa. Mimi H Baba ni mtoto wa Mwanza, natokea sehemu inaitwa Mabatini Mtokenge, kwenye mto uliopita na mafuriko, ndio H Baba natoka pale. Natokea familia duni. Mimi nilikuwa naishi mlimani. Mimi mtoto wa mlimani, nakaa Gola. Kufika mlimani ni kuanzia chini mpaka kufika mlimani masaa mawili. Unatoka chini kufika mlimani, mimi nilipozaliwa mimi masaa mawili. Kwa leo mimi najua nimetokea kwenye familia gani.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo ili swala ndio maana nikakwambia hivi, mimi simchukii. Ndio maana nikakwambia hivi, mazuri yangu mbona hayazungumzwi kuhusu yeye? Mbona hayazungumzwi mazuri yangu? Mbona anazungumza mabaya?
Okay.
Ndio maana watu wanakuwa H Baba mbaya, labda mpendi fulani. Haya, au ya ng'ombe nilisema ni leo.
Okay, miaka mitatu imepita.
Tunazungumzia nini sasa hivi? Nishe kucheza wimbo wake yeye. Na nikaposti kwenye peji yangu mimi na nikacheza wimbo wake yeye kumsupport yeye. Sasa, kuna nini? Kwa mtu akijikwaa kidogo tusimwambie. Watu watu wajifunze hivyo vitu.
Okay. Na kwenye post yako hiyo ya kutoa zawadi ya ng'ombe watano uliweka ile hashtag ya wewe ni mzalendo kataa kuwa kaa. Ulisema kabisa mimi ni mzalendo nimekataa kuwa kaa. Kwenye uzalendo hapo. Unafikiri ni sawa Mtanzania kwenye kipindi hiki cha BET kumpigia kura Burna Boy au kumpigia campaign Burna Boy kwa Mtanzania halisi wakati tayari tuna msanii wetu?
Tusiweke Utanzania halisi. Tuweke maisha halisi ya ule mtu tunayetaka sisi akapambane kule, yeye ana uzalendo kwa wenzie.
Ni sawa kumpigia kura Burna?
Tunarudi, yeye ana uzalendo na yani yeye ana uzalendo na wenzie.
Ukimaanisha nini?
Achana na swala la yeye kupigiwa kula. Huyo mnataka kusema swala la Utanzania, kwanza msiweke swala la Utanzania, msiweke. Lile sio kombe la dunia.
Okay.
Lile sio kombe la dunia. BET ni awards tu za kawaida kama awards zingine. Msije kuchonganisha watu, kuvutana watu. BET ni awards za kawaida tu. Yale sio maisha ya mtu, sio enda kufa, sio enda kufanya nini, hapana. Msiweke kwamba eti Mtanzania asipofanya hivyo kama vile kuna beef. Ondoeni kwanza hilo neno. Cha pili, nataka nikwambie kitu kimoja. Waliozungumza kuhusu kwamba apigiwe kula Burna Boy, yale ni maoni yao. Hutakiwi kupinga maoni ya mtu. Na kila mtu ana maoni yake. Jifunze kwamba huwezi kupendwa na watu wote kwenye maisha. Hakuna anayependwa na watu wote duniani, ama nchi anaoishi, ama eneo analokaa. Watatokea wawili watatu watakupinga tu. Usiwachukie. Wapende tena zaidi kabisa, na ujiulize kwa nini hawa wengine ndio wamesema hivi. Ni kwa sababu uishi na watu vizuri. Wewe sio mzalendo kwa wenzio. Leo unahitaji uzalendo. Kwani nikuulize, BET yeye ndio wa kwanza kuchukua? Au yeye ndio wa kwanza ndio kuingia kwenye category?
Chukua Rayvanny miaka 4 imepita.
Aya, Rayvanny alizungumziwa bungeni. Tena kashinda wakati anapigiwa kula, alizungumziwa bungeni. Tuongee sasa mimi na wewe sasa, si ndio uzalendo ndio unaanzia hapo. Alizungumziwa kule?
Akuzungumziwa. Kwa hiyo shida ni kuzungumziwa.
Ndio anachokitaka yeye. Ndio maana mnaenda kwenye mnataka kuchonganisha watu kwenye kitu ambacho hata hakina hata sababu ya msingi. BET ni awards ya kawaida. Kama huyo msanii alichukua na ni msanii wake mdogo ana awards ya BET, basi yeye ni mdogo kwake. Kwa hiyo yeye ndiye analilia sasa hivi. Jifunze kuheshimu watu, jifunze uzalendo kwanza.
Lakini yeye hajazungumza hizo kwamba ni mashabiki.
Haujaelewa? Nini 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 nini?
Sio kwamba nipige ni kura. Unajua kama unavyosema kwamba
System inayotengenezwa sio nzuri. Mimi sipendi wanachokifanya. Naomba na nizungumze, Babu Tale afanye kazi yake ya jimbo lake, kusaidia jimbo lake anakotoka. Wasiingize hivi vitu kwenye serikali yetu ambayo inapambana na sisi kutusaidia sisi wananchi. Kuombewa kula mtu ni jambo la kawaida, anaweza kaombewa kula. Hata mimi pia sinamwombea kula. Mpigieni kula bwana Nasibu, mpigieni kula ashinde.
wote ampigie.
Sio nitampigia, nishapiga.
Okay.
Sio nishapiga.
Na unatamani kabisa akamate tuzo.
Sio kutamani. Hata kama kungekuwa na mganga ningemlipa mimi hela ili ashinde.
Unaelewa maana yake?
Kiroho safi kabisa.
Akishinda kiroho safi, akishinda atajifunza, kumbe na mimi natakiwa kuwa na upendo na wasanii wenzangu. Akishindwa haitakuwa poa.
Lakini umezungumzia kuhusu upendo na wasanii ambao wapo kwenye kiwanda.
Akishinda hivi, akishindwa sio poa, sababu akishindwa ni tumeshindwa wote. Akishinda tumeshinda wote.
Okay, niongezee kidogo hapo. Umezungumza kuhusu kuwa na upendo na wasanii kwenye kiwanda chetu cha muziki. Nimewahi kuona mara nyingi hata kwenye baadhi ya matamasha yake. Nakumbusha tena miaka 10 ile ambayo amekwenda Kigoma kwenye train mule, kulikuwa na wasanii wengi sana. Umeona wasanii wa zamani, wasanii wa sasa. So inawezekana ikawa kuna baadhi ya wasanii labda hawako sawa, ila pia kuna wengine wako sawa. Unajua hamwezi kuwa wasanii wote kitu kimoja, kuna kupishana kauli. H Baba, au hiyo unaionaje?
Mimi ambacho nachokiona, alifanya jambo jema, angeendelea kulifanya tena na upendo ungeendelea. Usifanye watu kwa kuwatumia tu, umeenda kutimiza jambo lako afu baada ya hapo huna time nao. Yaani kitu kimoja, upendo ni kitu kizuri sana. Aliwatumia wale watu, angeendelea kuwatumia pia. Hakuna mtu anakataa upendo, hakuna mtu anakataa uzalendo. Uzalendo kwanza, ila msiwachonganishe watu. Mtu akitamka mimi simpigii kula fulani, jambo la kawaida. Mbona kuna watu hawakuipigia kula CCM? Ndio wachukie. Mbona kuna watu wako Chadema na kuna watu sasa wako CCM, na kuna mtu alikipigia chama cha Chadema. Sio beef wala sio chuki, wala usimchukie.
Okay.
Upendo ndio unatakiwa, roho ya mtu haibadilishwi.
Unataka ukione nini ambacho anakifanya Diamond kwako kiwe sawa, ambacho pengine unaona hiki mimi naona kipo sawa kwa mtazamo wako?
Aheshimu kila mtu, ajifunze kuheshimu kila mtu, unayemjua, usiyemjua, heshima kitu kizuri sana. Hakuna kitu kizuri kama heshima. Heshima ni kitu usimdharau mtu kwenye maisha yako ya siku zote.
Okay.
Basi heshima yake tosha kabisa. Yaani akimheshimu mtu na mtu atamheshimu, asipomheshimu hataheshimika.
Kuna mwingine anasema pengine H Baba anafanya haya yote kwa sababu tangu zamani amewahi kuonekana akizungumza kutokuwa sawa na Diamond mwaka 2012 kama sijakosea, ulisema ameiba wimbo wako nataka kulewa. Alikwenda KGT pale akausikia nini akapita nao kipindi kile.
Hiyo mimi
Lakini pia alikuja alishinda tuzo ni ile nadhani ni mtumbuizaji bora. Akasema unataka kuendelea pambano wewe na yeye bila kuwa na dancers, yeye mu wawili tu muonyeshe uwezo. Kwa hiyo pengine mtu mwingine akiangalia yale ya nyuma na sasa hivi anahisi pengine bado una kitu moyoni tangu zamani.
sina time, mimi sina time. Huyu ni H Baba mpya mzee. Mimi mpaka leo hakuna msanii anaweza kusimama na mimi jukwani mpaka leo. Mpaka leo hayupo. Hayupo mpaka leo. Njoo peke yako, nije peke yangu. Achana ubebe timu yako, sijui unacheza, njoo peke yako. Au siku moja aandae tamasha yeye acheze peke yake pale jukwani, peke yake, asiwe na mtu. Ndio utajua kwamba H Baba ni nani. Na hivi nilivyo sasa hivi, yani hivi nilivyo. Mimi hicho ni kipaji changu cha kuzaliwa. Kucheza mimi ni kipaji cha kuzaliwa, sijilazimishi wala sifundishwi. Ndio maana mimi sina Mose Iyobo pembeni, unamuona H Baba. Sina mtu pembeni kunifundisha mimi, huyu ni H Baba. Sasa hebu nikuulize, huyu anafundishwa na huyu, alafu anataka kushindana na mtu ambaye yeye hafundishwi na mtu, ni sawa? Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana mimi sichukii harakati zake, sichukii chochote. Kwanza mimi tuzo nishagajitoa. Hizo tuzo sio nasema wewe, mimi nilijitoa kabisa, nilijitoa, uliza watu wanaojua. Mimi nilijitoa, niliandika barua kabisa. Nenda BASATA atakwambia.
Sasa uoni kama
Niliandika. Kipindi kile ubabaishaji ulikuwepo mwingi.
unamuonea msanii pengine yeye ndo kapewa
No, bado hata hazijatolewa, yani bado. Usijitoe baada ya kutolewa. Hazijatoka tuzo, mimi nilijitoa.
Okay, yeah.
Ushaelewa? Nilijitoa na nikaandika barua BASATA, nikaeleza sababu zangu za msingi. Lakini leo BASATA wanarudi kwa kasi kubwa kwenye tuzo. Kama mimi nikichaguliwa zitakuwa ni za halali na za haki. Lakini kuna ubabaishaji uliingia kwenye zile tuzo kipindi kile. Msanii anapitisha njia zingine ambazo ni tofauti ili aonekane yeye kashinda. Halali ikawa haipo. Wewe nikuulize kitu. Hamuoni aibu kabisa nyinyi na nchi yetu hii mnasema uzalendo. Leo Mr Blue hana tuzo.
Hana tuzo ya Tanzania, hana tuzo Mr Blue kweli.
Kitambo sana.
Achana na kitambo alichokifanya Aisha, kuna wasanii wanavaa manguo makubwa mpaka anashuka chini. Mr Blue kabadilisha swag, watu wakaanza kuvaa vizuri. Heshima yake yule Mr Blue ni nini? Wamemfanyia nini kitu gani?
Nimesikia serikali wana mpango mwaka huu kuwa na tuzo.
Achana na mwaka huu, tunarudi point yako uliozungumza kuhusu zamani. Watu walizaribu tuzo kwa kutumia pesa. Tuzo zilikuwa zikitoka, msanii anapewa na hela. Kuna mtu anamwambia nyie nipeni tuzo na hiyo hela sitaki. Ili onekane yeye bora. Kwa sasa zile chuki ndo zikaanza kutembea mle ndani. Leo wewe unaamini Mr Blue kosa tuzo zilizokuwepo Tanzania?
Anastahili.
Ngoma ngapi zimefanya vizuri za Mr Blue? Kwa kulikuwa na watu wanachengesha hizi, wanawapa watu wasio ambao hawako sawa. Na nataka kutamka leo, waliopewa tuzo wengi kipindi kile hawakuwa sahihi. Waliokuwa sahihi ni wachache sana, 90% hawakuwa sawa, 10% ndio walikuwa sawa. Baadhi ya wasanii walichukua zile tuzo kupitia njia za panya. Wawaambie ukweli leo wa Tanzania, na hizo njia ndio zilisababisha mambo mengi yakatokea mpaka zile tuzo zikafutwa. Ushanisoma? Leo unataka kuniambia wewe muasisi wa Bongo Flava ambaye leo wasanii wote tunaimba imba nini na nini na nini, ajira ya vijana hii ambayo unaiona ambayo hata kila msanii anaifanya sasa hivi, Dully Sykes hana ile tuzo. Wewe unaamini?
Anastahili. Anastahili tuzo.
Sasa uzalendo ni upi sasa? Yeye aliwasemea? Aliwahi kutamka? Mimi Alikiba alisema, umetamka mwenyewe? Kiba alisema H Baba anastahili tuzo ya 1 2 3. King kasema. Yeye aliwahi kumzungumzia nani? Kwamba anastahili kuchukua tuzo fulani. Aliwahi kumzungumzia nani? Huyo msanii wenu mmetaka sasa, yani yeye sasa ndiye atetewe kila kitu. Yeye alimzungumzia nani?
Anaweza kawa
Uzalendo ndio huo sasa. Dully ni kaka yake, kamzungumzia lini? Dully leo ana tuzo yangu mimi nilimpa H Baba Family Awards kwa heshima ya Dully.
tuliona Dully alimvuta kwenye Inde akafanya kazi na Harmonize, wakagharamikia sio tuzo lakini support.
Hiyo ni tuzo. Hiyo ni tuzo. Akagharamikia nani? Wewe unajua aliyegharamikia nani?
Walisema kila kitu wao, video nini, WCB.
Nani amefanya? Hayo ni mambo ya Harmonize mwenyewe ndiye alifanya bwana.
Kipindi kwa WCB lakini
Hata ukiwepo pale ukifanya kazi yako si wewe mwenyewe unajisimamia.
chini ya Mondi lakini
Mimi sitaki kujua. Mimi nataka kujua kwamba mpe heshima mtu anapostahili, sio mpaka afe. Dully anastahili tuzo tena kubwa, hizo zote ambazo sijui wengine wamechukua, wazibebe zote wampelekee Dully na Mr Blue.
yeah, sure. Wanastahili.
Hawaoni aibu?
Stahili.
Umepanga matuzo ndani mengi mengi, mengine hata sio ya kwako, ni ya watu wengine. Njia ulizopitia labda sio sahihi, hazikuwa za kwako. Kwa nini tusiwe wa kweli? Dully na kukosa tuzo Dully.
Mimi nafikiri hilo pia waandaaji wanahusika hapo.
Twende. Si ndio nakwambia hivi?
Tutaonea wasanii tu bure bro.
Sio wasanii, mimi sizungumzii msanii, nazungumzia waandaaji. Walisababisha huu mlolongo mkubwa. Dully anastahili kuwa na tuzo. Leo Dully ana tuzo yangu mimi H Baba Family Awards. Na niwaambie tu leo, ukipewa tuzo ya H Baba, ujue wewe ndio unaheshimika dunia nzima. Kwa sababu mimi sikurupukagi kumpa mtu tuzo mtu ambaye hajitambui hata siku moja. Nikikupa tuzo yangu ujue nimekupa tuzo ya heshima, sababu huyo ni H Baba, mimi ndio nimetoa. Sio kuna kamati wala timu, wala sipangiwi na mtu, wala hakuna kupiga kula. Mimi ndio nakupa. Dully leo ana tuzo ya H Baba. Uzalendo uko wapi? Uzalendo uko wapi? Mpaka mimi nimetoka Mwanza kuna shida zangu na maisha yangu haya, nimekuja kumuona Dully. Kwa nini? Ni brother ambaye kasababisha hata H Baba karukia treni kaja da. Ni brother ambaye anastahili heshima kubwa. Eti kuna mtu anasema ajengewe sanamu. Sasa Dully ajengewe nini? Kama unaomba wewe sanamu, Dully ajengewe nini? Mtu aliyetengeneza hii ajira Bongo Flava, watu kuimba muziki, leo tunaimba sasa tunapata hela. Ajengewe nini sasa? Katoka kwenye kulapu akaimba Mwanasesere. Staili yake Mwanasesere katoka kaja. Tunamjengea nini sasa? Wewe unaomba sanamu kwa lazima? Tusiishi hivyo kinafiki.
Lakini hajaomba yeye, mashabiki.
Bana wewe ukitengeneza dude lako tunajua bwana wewe. Shabiki gani akurupuke akuombee wewe kitu bwana wewe? Nani akuombee wewe kitu wewe? Mwanza ushasikia tu anakuambia
Mashabiki wana mapenzi brother.
wamjengee sasa wao. Usiombe kwa watu wala nini, wajenge wao. Kwani sanamu ni nini? Sanamu si unajenga sehemu yote. Hata kwako ukiamua kujenga sanamu si unajenga. Nani akujengea sanamu? Umefanya nini yani kwenye hii nchi?
Brother, huoni ambacho pengine
Umefanya nini kwenye hii nchi?
kwenye sanaa ya muziki tunaona amefanya
Umefanya nini? Hujanielewa. Umefanya nini kwenye hii sanaa? Unajua nyinyi mmeshindwa kuelewa kitu kimoja, na ndio maana kuna mtu anakuambia baba labda hajasoma. Muulize huyu. Muulize huyu. Anaitwa nani?
Sky.
Kamuulize Skywalker, H Baba kasoma kidato gani? H Baba kasoma mpaka wapi?
Mimi eti nianze mimi nimesoma hivi na hivi, alafu nimegundua watu hawajui hata elimu ya sanaa ni nini, hawajui. Mtu eti tunamwambia eti nimesoma elimu ya sanaa zaidi kuliko elimu ya shule. Eti anakuambia eti mtu kumbe haujasoma, halina akili. Bagamoyo kile chuo watu wanaenda kusomea nini? Wanafikiri eti sanaa watu hawasomi, hawana akili. Mimi shule ndio soma Mwanza, nimesoma Pamba Sekondari. Pamba Sekondari unasoma kwa kufaulu, wastani mkubwa, ndio shule ya kwanza. Sasa yule dada alikuwa ananioji eti teaser aliotengeneza nikaa vile mimi sijasoma. Alafu ndani yale maelezo wakayakata. Sasa hiyo ni taaluma ya habari. Unataka kuwazilishia watu kwamba H Baba hajasoma hivi. Mimi kama sijasoma hiki kichwa kingefanya hii kazi. Wewe unafikiri mtu anaongea tu? Kuongea ni elimu. Kwa hiyo wasio wanakurupuka kukurupuka tu, sanaa inasomewa. Na shule utaenda. Huwezi kusoma sanaa umekaa nyumbani, lazima uende shule. Kwa hiyo ifikie hatua watu tuheshimiane. Yeye anastahili kwa heshima aliyoifanya yeye, lakini anamkumbuka kuna mtu anaitwa Cool James mtoto wa Dando.
Marehemu.
Anamkumbuka? Ni lini nitafutie kauli yake aisha kumzungumzia Cool James mtoto wa Dando? Nitafutie sasa hivi kauli huyo msanii wenu anayesema anataka kuitangaza nchi hii, aisha kumzungumzia Cool James mtoto wa Dando ambaye ndio mfano bora wa kuigwa na ndio uzalendo uanzie hapo. Nitafutie sehemu moja tu aisha kumtaja yule mtu ambaye sasa ndio mtu ambaye alilitangaza taifa hili kimataifa na level kubwa.
Inaweza kawa hajamzungumza, lakini sio ishara ya kwamba anamdharau.
No bwana wewe huwezi kufanya huu muziki bila kupitia kujua wangapi walikutangulia mbele yako. Umenisoma? Ni baadhi sana ya wasanii walitengenezewa picha kwamba wasimzungumzie Cool James mtoto wa Dando. Kisa anatoka Mwanza. Kwa hiyo muasisi akitoka Mwanza hataki kuzungumziwa hadi atoke Dar es Salaam. Tusiweke mipaka. Cool James ndio msanii wa kwanza East Africa aliyeweka rekodi ya kuingia kwenye Billboard.
Nafikiri wengi wamzungumzi.
Hawamzungumzi sababu kuna channel itengenezwa kwamba asizungumziwe. Si nimeshakwambia sababu anatokea Mwanza. Kwa angetokea Dar ndiye angezungumzwa sasa.
Kwa issue ni Mwanza.
Tusibaguane, sisi ni Watanzania wote. Mwanza isiwe sababu. Cool James ndo ameweka rekodi ambayo ameishika mpaka leo hajatokea mtu yeyote. Ameweka rekodi ambayo hajatokea mtu yeyote. Ndio mtu wa kwanza kuingia kwenye Billboard za dunia. Sasa kwa nini wasizungumze ukweli? Kwa nini wasisimulie?
Jambo kubwa alifanya hilo.
Kwa nini wanakuepesha vitu? Kwa nini hawasemi muasisi wa tuzo Tanzania ni Cool James mtoto wa Dando? Kwa nini wazungumzi? Kwa nini likifikia hilo swala waanza kupindisha maneno na kuwa mengi, wanapindisha maneno kwa nini? Mpe mtu haki yake. Diamond sasa hivi anashiriki kwenye BET, mpe haki yake. Unaelewa anachomaanisha mimi? Anashiriki sasa hivi, mpe haki yake. Mimi nimempigia kula na wewe hapo mpigie kula. Usizungumze bla bla. Kuna wasanii wanapenda kuposti ili mashabiki waambie wewe bora yako wewe, lakini apigi kula. Watu wengi huwa ni wafuata mkumbo tu kwenye Insta, sio wa kweli. Unaweza kumwona mtu kakaa kimya ndiye akapiga kula. Wasanii wanapenda kujipostisha wapate wale watu wa kulike like na nini sasa zile comment, aonekane naye anamsupport fulani, kumbe ndani anaumia kwenye moyo. Kuwa mkweli. Ukiwa mkweli unaishi milele. Yes.
Okay, story nyingi sana hapa na my brother H Baba. Of course tumeongea mengi sana, tunakwenda kumaliza hapo. Na labda cha kumalizia, niliona Harmonize amepost kupitia Insta story yake akiwaambia BET wakati ujao wakichagua nominee wasimsahau Juma Nature na H Baba. Unaizungumziaje?
Kwanza big up sana kwa Harmonize na hicho alichokisema ni ukweli. Amekisema hivyo kwa sababu BET hawaangalii nani anayesumbua sasa hivi East Africa. Hawafuatilii. Wanajikuta wanarudia wasanii wale wale. Kwa hiyo hii taarifa mwapelekee BET, wawe wanazunguka kujua nani anafanya vizuri sasa hivi. East Africa sasa hivi anayefanya vizuri ni Harmonize. Na ndio msanii mwenye album bora ya Afro East. Ndio ukweli. Ukweli tuweke kwenye ukweli. Lakini kwa sababu hawatembei, hawazunguki. Wanachukua jina tu wanaweka, wanachukua majina tu wanaweka, wanatakiwa watembee bla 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 zao huko huko. Ndio maana unaona sio sisi, kuna Wanyamwezi wako kule kule wamejitoa BET. Wewe hujui?
Hujui? Kuna wasanii tu kutoka Kenya washajitoa BT. Si unalijua hilo? Bla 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 zao hizo, hawafuatilii mziki, wanakurupuka. Wawe wanazunguka kujua nani anafanya vizuri kipindi hiki. Kwa hiyo category ulioiweka si mbaya. Kwa Nasibu kuingia mle ni sahihi. Kikubwa ni kuambia tu Watanzania wampigie kura. Mimi sioni kama kuna haja ya mtu kusema asipigiwe kura, asifanye nini, asifanye nini. Ni maoni yake, lakini tuheshimu. Hayo ni maoni. Unajua mimi napenda sana kuheshimu maoni ya mtu. Tumheshimu na tuheshimu maoni ya mtu. Kama mtu anasema asipigiwe kura, muache, ni maoni yake, pia tumpende sababu ni maoni yake. Huwezi kupendwa na watu wote. Ila mimi naomba tumuombee vyema ili akajifunze. Ashinde ili ajifunze, na yeye atarudi hapa ataanza kuposti labda na atamposti hata H Baba sasa. Ili ajue uzalendo kwanza, na yeye anatakiwa afanye uzalendo. Unamjua Mbwana Ali Samatta? Anazungumziwa sasa hivi. Achezi ligi kubwa.
Yuko Fenerbahce huko anakiwasha.
Analipwa mshahara mkubwa sana. Kwanza nikwambia analipwa mshahara mkubwa.
Lakini Samatta tumemsupport sana, nakumbuka kipindi ameenda Aston Villa tumekiwasha
Unielewa, msisapoti mtu kwa sababu ya kwenda ile timu ya mara kwanza nini ile Aston Villa, achana na hapo.
Aston Villa.
Kwani sasa ndo karudi huko? Timu aliyopo ni timu kubwa. Kubwa, ni klabu kubwa aliyopo sasa hivi ni kubwa zaidi. Mbona umzungumzie?
Alikuwa na injury, nadhani kuna wakati fulani alikuwa achezi, naona zile. Kwa nafikiri majeraha pia yamempelekea watu kuna nini.
Mjomba, mwakilishi wako wa nchi unatakiwa kumzungumzia tu. Yule ndo mwakilishi wa nchi.
Tunamheshimu sana Samatta, lakini
Mnatakiwa muheshimu, sababu juzi kapewa ubalozi, kuna mchezaji mwingine kapewa ubalozi ambaye sio Mtanzania. Tunatakiwa tujifunze sisi sasa, watu maarufu wa Tanzania tujifunze kwanza, hilo ni somo. Mchezaji kutoka Ufaransa kapewa ubalozi wa utalii nchini. Tujiangalia sisi pia tumejikwaa wapi. Ndio maana nikakwambia hivi, sio nazungumza mimi ni msanii mkubwa, mimi ni msanii mkubwa, labda hata saa zingine hujulikani, uko unalazimisha vitu. Angalia leo mchezaji katoka Ufaransa kaja hapa amepewa, ndio balozi wetu sasa hivi.
Sho Madjozi pia amepewa balozi wa kutangaza utalii.
Kwa si kazi yetu ni tuna wasanii wakubwa hapa mnaosemaga nyinyi kila siku.
Labda pengine imekuwa.
Usiende labda. Tuna wasanii wengine hapa wakubwa wanaosema wao ni wakubwa, kwa nini hawapewi hizi nafasi? Naomba tu serikali ikae chini na washauri tu waangalie hili jambo. Tuna wasanii wakubwa wanatakiwa wapate hizo balozi, wapewe. Nchi yetu ni Tanzania na sisi ni Watanzania. Mabalozi wanatakiwa wawe Watanzania. Uzalendo kwanza.
Yeah.
Uzalendo kwanza. Kama wao walivyosimama kwenye bunge na kuzungumza uzalendo kwanza, na mimi nakubali. So uzalendo pia uendelee. Baada ya huyu mchezaji kuwa balozi, pia tumejifunza. Labda sisi ndio tulikuwa tuna makosa kwa sababu ya mambo yetu ya kutokutalii kutalii na nini na nini. Sawa, mtusamee jamani. Naombeni tu muangalie kati ya hawa wasanii mmoja awe balozi. Pia kuna dada mmoja aliimba wimbo juzi na Awilo wa Africa Angel, ameimba wimbo mzuri, anaisifia Tanzania na ameongea sana na huyo dada ni yani kila kitu yeye ni kuzungumzia habari za Tanzania.
Angel Mercato.
Yule ni mzalendo sana muda mrefu. Mabalozi wapo hapa nchini. Kuna ule kijana anaitwa nani ule Mzalendo Halisi.
Mzalendo halisi.
Angalia mpaka mtu ajiita Mzalendo Halisi, anazunguka kila siku amejichora bendera, anahangaika Tanzania nzima ukiwa na shughuli maalum yupo. Tuangalieni hivi vitu jamani, ndugu zetu na wenyewe wapate huu balozi kwa Mtanzania kama Mtanzania ni vyema zaidi, sababu ndio uzalendo kwanza. Kwa tujiangalie pia na sisi, tusiangalie watu wanatoka mbali kwa sababu ya kuwapa vile vitu. Hamjakosea, ila mtuangalie na sisi pia. Yes, ni jambo zuri sana. Kwa sababu mimi leo ni balozi wa Mwanza. Mimi ni balozi wa kanda ya Ziwa, yani ndo balozi. Mimi ndo balozi. Sijachaguliwa, najichagua. Mimi ndo balozi wa kanda ya Ziwa. Kwa kanda ya Ziwa mimi ndo balozi wao. Yani mimi ndo balozi. Kwa ile Bismaroki, sijui Kisesa ile, sijui Bujora, sijui wapi, ukitaka kwenda wapi lazima unane na H Baba. Sasa mimi ndo mtalii wa maeneo yote.
Sawa, ngoma yako ya mwisho Doze, tutegemea labda lini kuachia kazi mpya kwa ajili ya mashabiki zako?
Ngoma ya mwisho ni Attitude, ambayo ni ngoma ya dunia.
Ukiacha collab yako mwenyewe sasa peke yako, unaachia lini yako mwenyewe peke yako ukiacha collab?
Yangu peke yangu itakuja, lakini kwa sasa hivi kwanza ni mwendo wa Attitude, kwa sababu ile ni ngoma ya dunia. Kuna Awilo ndani na Attitude ndio imesababisha yote. Kuna Harmonize, Konde Boy Jesh, mwana kijana mwenye nidhamu yule. Alafu mambo mengine haya yatafuata tu baada ya hapo, lakini respect kwa watu wote ambao wanatoa heshima kwa H Baba. Big up kwa watu wote ambao Wana deal na kuheshimu wasanii wa zamani mpaka wasanii wa sasa, wapunguze kutukana wasanii. Wapunguze kutukana wasanii. Naombeni hizo timu zenu za nyinyi wasanii, waambieni hizo timu zenu wasiende kuwataki wasanii na kuwatukana. Nenda katoe ushauri au mueleze mtu, usimtukane. Kwa sababu mimi ukija kwa mfano tunaitwa labda H Baba ni nini nini, nikikuona umeenda kumtukana mtu, mimi sitaki hivyo vitu. Bora uende kumshauri mtu kwenye peji yake, sio kumtukana. Matusi yasaidia, ajenge. Sababu utaleta utimu wako kuja kumtukana mtu, hujui maisha ya baadaye. Mimi kuna watu walikuwa wananitukana, leo nafanya nao kazi. Ushaelewa? Lakini anajikuta labda ndani ya peji yangu nishamblock siku nyingi. Kila nikimwangalia sasa nimfungue nakuta sasa nishamblock, naambia wewe kuna tukio ulilifanya kwangu, ndio maana sasa nilikublock. Kwa heshima kwa kila mtu mheshimu. Ndio maana mimi katika kauli zangu zote hujai kuona mimi namtukana msanii. Elewa ninachozungumza. Na unifuatilie pia. Sijawahi kumtukana msanii, lakini watu wanatengeneza kwamba H Baba anamtukanaga fulani. Mimi situkani. Unajua watu washindwa kuelewa kuongea na matusi. Ushaelewa? Tofauti ya H Baba, H Baba hatukani. H Baba anazungumza kitu ambacho kipo, basi hatukani. Kwa hiyo si kosa.
Bwana, nafikiri tumeongea mengi sana hapa na H Baba, na naamini pia utakuwa labda una maoni yako kwa hiki ambacho pengine tumekizungumza hapa. Achia maoni yako. Na H Baba hapa mwenyewe umemsikiza leo bwana, amelamba dili la milioni 100 kupitia For the Gate. Kwa hiyo hongera sana bro kwa mchongo.
Asante sana.
Yeah, ni neema vile vile, au sio?
Ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa.
Na anasema hela yake milioni 75 kwenye ujenzi, 25 kuna vingine atafanyia. Kwa hiyo ni mipango tu ambayo pengine anayo. Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine. Asante.